Ndugu zangu wa Kenya, kama kuna namna niliwakosea kwa namna yoyote, naomba mnisamee tu. Huyu Bien tunaomba kwa gharama yoyote Tanzania tunataka tumnunue, kama vile ambavyo timu za mpira huwa zinanunua wachezaji kutoka nje. Nilikuwa na suggest nikiwa kama mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, natangaza kutaka kumnunua Bien aje awe msanii wa Tanzania, kwa sababu kwa show aliyoifanya jana Zanzibar, sio tu kuiheshimisha East Africa, amefanya kitu kikubwa sana na ameonyesha uwezo wake mkubwa. Mimi sio mpenzi wa mzungumziaji kuhusiana na wasanii au vitu vyovyote vinavyoendelea, lakini kwa show ya jana, na mimi ni mpenzi sana wa mziki, nasikiza sana mziki. Mimi sio msanii, lakini ni mtu ambaye nasikiza sana mziki. Kwa show aliyoifanya Bien So, anahitaji heshima. Wakenya mnatakiwa mumchukulie Bien So kwa ukubwa sana. Sisi kama Watanzania tuko tayari kuwakabidhi hawa wasanii wetu kama vifungashio, ila mtupe huyo Bien So aje kuwa Mtanzania. Tunamkaribisha Bien So muda wowote, saa yoyote, aje hapa. Kwa show iliyofanyika jana Trace Music Awards. Wengine kule naona walikuwa wameenda kutrend, lakini hawakwenda kufanya show. Ila Bien So alichokifanya, amefanya kitu kikubwa sana. Yaani show was perfect. Sizungumzii kuhusiana na wasanii wa kike wa Tanzania kwa sababu Abigail Chams nafahamu na ninamfahamu uwezo wake. Abigail alikuwa ni mtu wa kushindana na Queen Madi, anajiita Queen Madi, Queen Madi, si Queen Madi. Naona kama Abigail Chams na Queen Madi wana same energy, wana power kubwa, wako vizuri. Sijaona show ya Abigail, lakini na kama aliperform basi najua aliua. Ila kwa wasanii wengine hawa, mfano kama huyo aliyeimba ile Nairobi, kazingua. Mimi ni mpenzi sana wa Marioo, lakini kwa ile show ya jana sitaki kuzungumzia mengi, lakini no, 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 no. Sio kitu nilichokuwa na expect kutoka kwa Marioo. Na hawa wengine ndio sitaki kuwazungumzia kabisa, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namfikiria pale ataua ni Marioo. Hawa wengine nilijua tu watazingua na wamezingua kweli. Lakini Bien So alichokifanya ametuheshimisha kwa show aliyoifanya wasanii wa East Africa, Tanzania namaanisha Kenya, Uganda, jana. Bien So au Bien na yule dogo nani Baraka sijui nani Baraka sijui yule wa Uganda yule nani Baraka sijui nani Baraka sijui kitu kama jina lake mwishoni linaitwa Baraka, lakini sijui Baraka nani ameua. Kwa hiyo Wakenya kwenye swala la wasanii, sisi kama Watanzania tumekubali Bien So live band, live performance yuko vizuri sana. Lakini kwenye upande wa fedha tunaendelea pale pale tulipoishia. Sioni kijana mimi Kenya ambaye anaweza akasimama akazungumza na mimi kwa chochote, kwa sababu binafsi show ilikuwa lit, lakini vijana wa Kenya ambao mnaifanya mna hela, bado bifu lenu nyinyi na mimi linaendelea, na tutaendelea kuamshana kwamba tunatakiwa tutafute hela kwa namna yoyote, kwa hali yoyote. Hela inatakiwa ipatikane na tuishi maisha expensive. Ila kwa show Bien So respect, ila kwa hela mtoto mdogo mwenye pesa nyingi ndio niko hapa, sina mshindani wala mpinzani Afrika nzima. Extra pressure baby when you wind and pose. You killing the boy of course.